23 ambayo Jeshi la Magereza tuliweza kuyalipia baada ya kupokea fedha kutoka serikalini. Kati ya magari 23 mpaka hivi sasa tumepokea magari karibia 12 na mengine 11 yapo njiani. Kwa namna ya pekee nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kutuwezesha Jeshi la Magereza kupata vyombo vya usafiri vya uhakika ili kutuwezesha kumudu au kutekeleza majukumu yetu kwa ukamilifu. Kama alivyotangulia kusema Kaimu Kamishna wa Fedha na Mipango, majukumu yetu makuu ya msingi ni mawili. La kwanza ni kuwapokea na kuwapa hifadhi salama wafungwa, lakini la pili ni kuwarekebisha. Sasa katika kutekeleza jukumu la msingi la urekebu, kati ya vyombo au nyenzo muhimu katika kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu kamilifu ni pamoja na kuwa na usafiri wa uhakika. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na tunaiomba serikali iendelee kutusaidia kutuwezesha kwa vyombo vya usafiri vya uhakika, kwani hili limekuwa ni tatizo kubwa sana ndani ya Jeshi la Magereza. Hata hivyo, kwa mwanzo huu mzuri wa serikali tuna matumaini makubwa kwamba tatizo hili linaelekea ukingoni. Muda si mrefu itabakia historia tu kwamba ndani ya Jeshi la Magereza tulikuwa na tatizo kubwa la usafiri, litakuwa limefikia tamati. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita. Lakini vyombo hivi vimegharimu fedha nyingi ya serikali, fedha za mlipa kodi ambazo zingeweza kutumika katika maeneo mengine kutoa huduma kwa wananchi, lakini serikali ikaamua hapana, badala ya kuzipeleka sehemu nyingine tuzipeleke kwenye Jeshi la Magereza kuwawezesha kuwa na vyombo vya usafiri vya uhakika. Kwa hiyo rai yangu kwangu, kwanza kwa madereva ambao watakabidhiwa jukumu la kuyaendesha magari haya, kuhakikisha kwamba magari haya yanakuwa kwenye ubora wake kadiri itakavyowezekana kwa malengo yale tu yaliyokusudiwa ya shughuli za jeshi na si vinginevyo. Gari mpya mara nyingi dereva hupata mzuka, akataka kuleta mbwembwe, aonekane kwamba kwenye gari mpya, na matokeo yake huwa si mazuri. Ajali na uharibifu wa magari hayo imeshawahi kutokea. Magari mapya yametolewa, kabla hajafika hata kituoni yamepata ajali njiani. Sasa sitarajii kwa magari haya hilo litokee. Na gari ndio ofisi yako dereva, kwa hiyo itunze, ipende ofisi yako. Wahenga wanasema kitunze kidumu. Hiyo ndio rai au wito wangu kwa wale madereva. Lakini kuna viongozi katika sehemu husika ambao nao wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanatunza na kuhifadhi mali ya umma. Kwa nao jukumu hili wasikwepe. Katika ziara za ukaguzi ambazo zitafanywa na maofisa wa makao makuu vituoni, moja ya eneo ambayo itakaguliwa ni haya magari. Yatakaguliwa mara kwa mara kuhakikisha kwamba yanatunzwa vizuri